Abu Huraira anatueleza, Abu Huraira anatusimulia wakiwa katika majlis ya Bwana Mtume Muhammad, wakiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad, wakiwa katika kikazi cha Mtume Muhammad, wakiwa katika kikao pamoja na Mtume Muhammad, akiwaongoza miongozo mbalimbali, akiwafundisha mafundisho mbalimbali, akiwafaidisha faida mbalimbali. Akasema tahamaki jaa rajulun, tahamaki akatuvamia mtu katika kikazi kile tukiwa na Mtume Muhammad. Mtu yule alipoingia tu katika eneo lile hakusalimia, hakubisha hodi, hakupiga hodi. Presha yake iko juu, mapigo ya moyo wake yapo juu, jasho zinamtoka, uso wake umebadilika, macho yake yamebadilika, vumbi amempiga. Akasimama na akakatisha hadithi ya Mtume na kile kikao. Hakujali protokali za kikao, hakujali adabu za kikao, hakujali hata hapa yupo Mtume niingie kwa salamu, kisha nikae niketi kidogo nimnongoneze Mtume juu ya tatizo langu. Lakini kutokana na janga lililompata, kutokana na balaa alilolifanya mchana wa Ramadhan, alipofika tu hakukaa kabisa, kasimama wima kama wima wa nguzo iliyopo mbele yangu, akasema ya Rasulullah, halaktu halaktu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeangamia, nimeangamia, nimekuja kwako, naomba uniokoe na maangamizi niliyoyapata. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Leo ingelikuwa mimi au wewe kwenye kikazi chako, katika kaya yako, katika himaya yako, mna mazungumzo, mko serious, anaingilia mtu kati tu, ungemwambia bwana, tusalimiane shekh, tusalimiane kwanza. Assalam qabla alkalam, salamu kabla mazungumzo. Mimi sikukufundisha hivi. Utovu wa nidhamu huu, unaingia tu bila kupiga hodi. Qur'ani inasema pigeni hodi, alafu salamu kusalimia. Mtume hakufanya hivyo. Mtume amejua kwamba huyu kashapagawa, na anayepagawa Mtume alikuwa naye bega kwa bega ili aweze kumtuliza. Huyo ndio Mtume Muhammad. Hakumwambia kaa basi chini, pumzika kidogo, shusha presha, la tatapapar, usiwe na papar. Hakumwambia. Ghafla akiwa amesimama hivyo hivyo akamwambia wama ahlakaka, kipi kimekuangamiza? Kulikoni? Kuna nini kwani? Kalipokea naye kana kwamba sahaba ahisi kwamba hilo tatizo si la kwako peke yako, hata mimi tayari niko tayari kukusaidia. Wama ahlakaka, kipi kimekuangamiza? Nini tena sahaba wangu? Kulikoni mwanafunzi wangu? Balaa gani lililokukuta? Kipi kilichokuangamiza? Sahaba yule hakumung'unya ndugu zangu, hakutafuna maneno ndugu zangu, kwa sababu tayari ana balaa, janga limekwisha mwangukia. Akasema waqa'tu ala imraati fi Ramadan, ya Rasulullah, funga imenishinda, Uislamu umenishinda, imani imenishinda. Ya Rasulullah, mchana huu kweupe nimemwingilia mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam japo anajua ni kosa limekatazwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Wanawachuoni wanasema kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tendo la ndoa la halali, sikwambii zinaa ndugu yangu, ndani ya mchana wa Ramadhan ni dhambi nzito, ni kosa la jinai, tena ni habari kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi wa hilo utaona sheria imeweka kafara, kifutio cha kosa lile. Na ukiona kafara, kifutio cha kosa ni kikubwa kiasi hicho, ujue ya kuwa hilo jambo ni baya mno kulifanya ndani ya mchana wa Ramadhan. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hayo hakumshushua, hakumzodoa, hakumwambia imekula kwako, unajifanya kidume kuliko hata mimi wewe.
Kwa kuendekeza endekeza hayo amekula kwako, funga una na kulipa uwezi kulipa hiyo siku, hata ukifunga mwaka mzima. Hakuwa mwenye kuvunja watu moyo, anajua ya kuwa kullu ibni adama khata, kila mwana wa Adam ni mwingi wa kukosea, wa khairul khata'ina tawwabun, na wakosaji bora ni wale wenye kutubia na kurejea kwa Allah. Mtume Muhammad akaingia moja kwa moja ndani ya suluhisho, akamwambia hal tajidu ma ta'tiqu raqaba. Mtume anamuuliza, unaweza kuacha huru mtumwa? La, hapana. Unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? La, hapana. Unaweza kufunga kulisha maskini 60? La, hapana. Mtume akavuta pumzi kidogo, ndugu zangu, ikiwa na maana kwamba hizi ndo hukumu za kisheria, na hukumu hizi za kisheria zinatakikana zifuatane. Kwanza, kamtafute mtumwa, kama hayupo ndo uende nambari 2 ya kufunga miezi miwili mfululizo. Huwezi, na Allah anashuhudia huwezi, labda afya yako, labda hiki na kile, kalishe maskini 60 kwa mpangilio kama Mtume alivyokuwa akimpangilia sahaba yule. Mtume sasa, kwa kuwa sheria aliyopewa ni haya mambo, moja kati ya haya matatu, bi maana mtumwa kuacha huru, kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60, na vyote huyo haviwezi. Mtume akapumua kidogo, ndugu zangu, anafikiria sasa nifanyeje? Bado Mtume anaumiza kichwa, amuokoaje sahaba wake, amuokoeje sahaba wake? Ingekuwa mimi shehe, mashehe tuko wengi, umekosa kwangu, nenda kwa imamu wa Mtambani, au sio? Waislamu, Mtume hakusema maneno hayo. Mtume akafikiria kwamba jana usiku aliletewa mzigo wa tende, debe la tende. Fautiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam biaraqin fihi tamrun, Mtume akaagiza lile debe la tende, fuko la tende aletewe. Akaletewa ile tende zake mwenyewe, kisha akampa yule sahaba, akamwambia idhhab fatasaddaq bihadha, chukua hizi tende, nenda katoe sadaka kwa mafukara na masakini wa hapa Madina. Alipoambiwa chukua hizi tende nenda kazitoe kwa mafukara na masakini wa Madina, so yule akaanza kusema maneno haya yafuatayo yaliyomfanya Mtume acheke mpaka jino lake lionekane. Akasema, aala afqara minna, tende hizi niende nikazitoe sadaka juu ya nani? Hivi wewe Mtume mwenyewe unajua ni kiongozi wetu, kuna fukara kuliko mie? Kuna maskini hapa Madina kuliko mie? Kisha akakokoteza msimamo wake, akakokoteza maneno yake, akasema fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, ninakuapia ewe Mtume wa Allah ya kwamba nyumba hizi zilizopo Madina, zilizozungukwa na majabali haya ya Madina, hakuna nyumba taabani, hakuna nyumba pangu pakavutia mchuzi kama nyumba yangu mimi. Sasa niambie kisheria, tende hizi nizichukue mie au nikawape wengine? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat anyabuhu, alicheka mpaka jino lake la nne, ndugu zangu, limeonekana. Idhhab wa at'imhu li ahlika, nenda bwana, nenda chukua hizo tende mkale wewe na familia yako. Sadaka yenyewe pia imemrudia yeye, na tatizo lake limetatuka, kosa kasameheka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuasa kwa mambo kadhaa wa kadhaa yaliyo mengi kabisa.